Uongozi wa kanisa ukiongozwa na Bishop na Reverend Mary kwa hiyo nafasi ambayo wamenipa pamoja na church board, na ninashukuru Mungu na ninaomba ya kwamba I know I'm not the most qualified person to bring the word of God in this congregation, but Mungu ametupa nafasi nisimame mbele zenu siku ya leo, na ninajua ya kwamba atanitumia kuleta mausia yake kwenu. Bwana asifiwe. Kama vile Reverend ametangulia kusema, kwa majina naitwa Samuel Kiiru wa Gituma, na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo ni Bwana ndani yangu, na ninashukuru kwa sababu Mungu amenilinda na amenitunza, ameenenda pamoja nami katika safari ya wokovu, na zaidi ya yote amenipa tumaini la uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mzee, nimeoa, na kwa sababu naona wakati wetu umeenda sana, briefly I would like to introduce my wife. Akuje hapa awasalimie ili tuweze kuendelea na neno la Mungu. Karibu.
Bwana asifiwe. Ni mzima, nimeokoka. Bwana awabariki.
Thank you. Kwa majina anaitwa Faith Kiiru. Tumekuwa na hii safari ya ndoa pamoja for the last 16 years and we thank God. Kati yetu tuko na watoto watatu. We have a handsome boy who is in school. We have two beautiful daughters on the other side, na tunashukuru Mungu. Basi mtanikubalia kwa kifupi niwaletee neno la Mungu, na watu wote ambao wamesimama mahala hapa, almost each and every person mwenye ameongea hapa ametaja jambo ambalo liko katika my notes. And kuanzia kiongozi wa ibada, waimbaji wakasimama hapa wakaimba nyimbo ambazo ziko na message ambayo iko katika my notes. Kwaya wakasimama hapa, nikafikiria pengine wako na leakage. Elder PK pia akimalizia akatajataja maneno kadhaa, and Bishop pia, and I was almost tempted kuambia Bishop kwamba tunaweza summarize hiyo maneno yote na turuke hii nafasi ya mimi kuja hapa, lakini here we are. Bwana asifiwe. Leo niko na message kwa kifupi ambayo nitawaletea, ambayo nimeipatia kichwa ya focusing on the ultimate goal. Focusing on the ultimate goal. Quote and quote, the end game. Thank you. Na ninaamini ya kwamba kila Mkristo ambaye ako katika ukumbi huu, wakati tuliokoka ama wakati Mungu alituleta kwa upande wake, he gave us a promise that kwamba tunapoishi ndani yake na tunapotembea katika njia za utakatifu, kuna siku ambayo inakuja, tarubeta italia na tutaenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kwaya wametukumbusha vile, pia waimbaji wametukumbusha vile kwamba kuna siku yaja ambayo tutanyakuliwa kama kanisa, either iwe tutakuwa tumelala wakati huo ama tutakuwa tunaishi. Kuna wakati unaja kwamba tutanyakuliwa na Yesu twende tukaurithi ufalme wa mbinguni. And I want to believe that each and every one of us, that is our ultimate goal. That is our end game kama Mkristo. Bwana asifiwe sana. Ninaamini hivyo. And that is my focus. That when all is said and done, I will inherit the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. And I want to believe that all of us as Christians, hilo ndilo lengo la kila Mkristo. So my message this morning Ni focusing on the ultimate goal, quote and quote, the end game. Kuzingatia lengo kuu la mwisho ama kileleni ama ukingoni, kujikita kwenye lengo kuu ambalo ni kuurithi ufalme wa mbinguni. Na tufahamu ya kwamba katika maisha ambayo tumeishi, wengine wetu tuliokoka miaka mingi iliyopita, wengine wetu tumeokoka siku ya leo kama vile tumeona hapa tukiongozwa na askofu. But the end game, the focus, the goal ni kuingia wapi? Mji wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla lile lifanyike, kabla kurudi kwake Yesu Kristo ama kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa, hapa katikati kuna safari. Na kama Wakristo lazima tujiandae. Kama Wakristo lazima tufahamu ya kwamba jinsi tunavyotakiwa kutembea hii safari ili the ultimate goal itimie. Tusikuwe distracted from the ultimate goal ambayo ni kuingia wapi? Katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na nilipokuwa nikiwaza vile nikatazama Wana wa Israeli. It's a book that I borrowed so much from when I was preparing for this message. Tunafahamu ya kwamba wana wa Israeli kupitia kwa Yusufu walienda nchi ya Misri, wakakaa kule for almost 400 years. Na walipokuwa wakienda kule walikuwa wamepata kibali kwa wana wa Misri na wakaenea sana. Biblia inasema kwamba walizaana wakaongezeka in numbers, Mungu akawabariki. Na kukaja mfalme ama Farao ambaye aliwaonea wivu kwa sababu ya vile walikuwa wanaendelea. Na yule Farao alipoingia katika ama alipoingia katika usukani, akawa na mikakati ama na mipango ya kuwagandamiza ili wasiendelee. Ikawa sasa amepanga watafanyishwa kazi ngumu, they will build so many cities through slavery and all that. Na miaka ikaendelea almost to the culmination of 400 years, wana wa Israeli wakamlilia Mungu kwa sababu ya yale mateso ambao walikuwa wanapokea kwa kule Misri, naye Mungu akiwa juu mbinguni akawasikia ama akasikia kilio chao, na naye Mungu akaashiria wokovu wao kupitia kwa Musa. Musa akaja kule Misri na akawa ameongozwa na Mungu vile atawatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda Canaan. Long story short, walipoanza safari yao kutoka Misri kwenda Canaan, their focus was reaching the land, or rather the promised land ambayo ni Canaan. Bwana asifiwe. Lakini tunajua ya kwamba hapa katikati kuna mambo ambayo yalifanyika kabla wafike kule Kanaani. A journey geographically, a journey ambayo ingechukua siku chache ama masaa chache, wakachukua muda wa miaka 40 kutoka Misri kwenda Canaan. Na mambo mingi sana yakafanyika, wakawa wanachomeka na jua kule desert, wakapata njaa kule desert. Na kwa sababu ya uchofu, kwa sababu ya kuona kama Mungu amekawia, wengine wao wakaanza kulalamikia Mungu. And I can tell you, this thing, same thing happens to us today. Wakati mwingine tunajipata ya kwamba safari ni kama imekuwa mrefu, tunaanza kulalamikia Mungu. Wana wa Israeli wakaanza kulalamikia ama to complain to Moses. And we also find ourselves in same situations. Sometimes we complain to our leaders. We disrespect our leaders. Na tunajua hayo maandiko, Mungu akakasirika akiwa juu mbinguni, akaashiria nyoka ambao walikuwa na sumu. Where I'm coming to. Na wakati nyoka waliweza kuashiriwa, walikuwa wanauma hawa wana wa Israeli, ukiumwa unakufa. Na pia wakaendea Musa wakamulilia, na Mungu akawahurumia na akawaletea jawabu ambayo ilikuwa ni kuinuliwa kwa nyoka ya shamba. Na ningetaka tusome pale because that is where I based my message in the book of Numbers chapter 21 from verse 4 to 9. Tuone kwamba ama tuone vile Mungu aliweza kumwagiza Moses kutengeneza nyoka ya shamba. Na ninaposema shamba namaanisha bronze snake, sio mashamba. Ni ile lugha yetu tukiwa na Elder PK ya kule Mlima. Numbers 21, Waisraeli wakasafiri kutoka mlima Hori kupitia njia inayoelekea bahari ya Shamu kuizunguka Edomu, lakini watu wakakosa uvumilivu njiani. Verse 5, wakamnung'unikia Mungu na Mose wakisema, kwa nini umetupandisha kutoka Misri ili tufe jangwani? Hakuna mkate, hakuna maji, nasi tunachukia sana chakula hiki duni. Verse 6, ndipo Bwana akapeleka nyoka wenye sumu katikati yao, wakawauma watu, nao Waisraeli wengi wakafa. Verse 7, watu wakamjia Mose na kusema, tumetenda dhambi wakati tuliponena dhidi ya Bwana na dhidi yako. Muombe Bwana ili atuondolee hawa nyoka. Hivyo Mose akawaombea hawa watu. Verse 8, Bwana akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shamba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama na akaishi tena. Bwana asifiwe. God provided a solution to the Israelites, kwamba yeyote atakayeumwa na nyoka hawa wenye sumu atazame lile nyoka la shamba atapona. But can I shock you? There are so many Israelites who died after that. Kuna Waisraeli wengi sana walikufa baada ya kuumwa na nyoka, ijapokuwa kulikuwa na suluhu. Why? Wengine waliasi, pengine ni arrogance, pengine ni ignorance, pengine ni kuasi. But God, in his original plan, he had provided a solution for each and every Israelite. Kwamba ukiumwa, tazama nyoka, pokea uponyaji. But shock on us, there are so many people, there are so many Israelites who died even after God providing a solution. And we can learn a lot. Tunaweza jifunza mengi kutokana na haya. Leo hii Mungu anatuagiza ya kwamba nitazame mimi, nimekupa uhuru wa kuchagua yaliyo mema na yaliyo mabaya. The choice is in your hands. But do we have people? Tuko na watu ambao wanachagua mabaya? Tuko na wao miongoni mwetu? Ama sio miongoni mwetu, na kule nje? Tuko na watu ambao wanachagua mazuri miongoni mwetu? Because God had provided a choice. You have a choice to make. Just the way Israelites had a choice to make. Ukiumwa na nyoka, tazama nyoka ya shamba, pokea uponyaji wako. Lakini wengi hawakufaulu. Wengi waliaga, wengi walifariki. The focus was obedience to the word of God. Bwana asifiwe sana. And even today tunahimizwa na neno la Mungu kumtii Mungu. And we have seen so many examples in the word of God. Hata wakati mwingine Mungu akamwambia Sauli kwamba mimi sifurahishwi sana na dhabihu ya kuteketea, bali ninafurahishwa na utiifu. God is so much interested in us obeying his word, being obedient to his commands, kuwa watiifu. Bwana asifiwe sana. Na tumesema ya kwamba the focus was kutazama lile nyoka la shamba. Na funny enough, many years after, Nilipokuwa nikifuatilia hiyo hadithi ya nyoka wa shamba, almost 700 to 800 years later, in the Second Kings, tutasoma mstari mmoja pale. The Israelites, yule nyoka wa shamba ambao walikuwa wamepewa, wawe wanamtazama wanapata wokovu wao, walikuwa wamebadilisha focus. This time round, they were worshiping the snake. What happened between the first year to the 800th year? They changed the focus. Bwana atusaidie sana. Ni nini kitakachofanyika kutoka ile siku uliokolewa, kama dada zetu ambao wameokolewa siku ya leo, mpaka ile siku ambao Yesu atafunuliwa? What will happen in between? Will you be distracted from the main focus, which is inheriting the kingdom of God? Bwana asifiwe sana. Na unajua wokovu hauna experience. Hatuwezi sema I've been born again for the last 50 years, nimesimama vizuri. In fact, the Bible warns us against that. Biblia inasema kwamba kama umesimama, unafikiria umesimama vizuri, jihadhari. If you think you are strong, be careful lest you fall. So inahitaji tukuwe na ile real time connection between us and our God. Inatuhitaji sisi kama Wakristo tuhakikishe ya kwamba tuna ule connection katikati yetu na yule aliyetuita ambaye ni Mungu, and ensure that we are not distracted along the way. You can give us 2 Kings 18:4. Tuone mahali ambapo nimequote 2 Kings 18 verse 4. Biblia inasema ya kwamba akapaondoa mahali pa juu. Huyu ni Hezekia mfalme wa Yuda ambaye anafanya hivi. Akapaondoa mahali pa juu pa kuabudia miungu, akazivuja sanamu, akakatakata nguzo za Ashera, akavuja vipande vipande ile nyoka ya shamba Mose aliyotengeneza, kwa kuwa hadi siku hizo wana wa Israeli walikuwa wanaifukizia uvumba, nayo ilikuwa ikiitwa Nehushtan. This is roughly 7 to 800 years later, baada ya Musa kutengeneza ile nyoka ya shamba. Na the original idea ya Mungu ilikuwa ni kwamba wana wa Israeli wakipata shida ama wakiumwa na nyoka, wanaitazama, wanapokea uponyaji. Many years later, wana wa Israeli walikuwa wamepoteza ile original idea. And that's a disaster to any Christian. When you lose the original idea ambayo Mungu ameweka ndani yako. Praise the name of the Lord. But God is good. Kwa sababu yeye amejawa na rehema, ako na fimbo ambayo inaturudisha katika njia zake anytime we stray out of it. So many years later, wana wa Israeli wakapoteza focus na wakajipata ya kwamba sasa wanafanya ibada ya kuteketeza kwa lile nyoka la shamba. Na wakati huyu mfalme Hezekia alipoingia katika mamlaka, actually he was a very young king. Aliingia kwa mamlaka akiwa na 25 years. Na akaweza kukasirishwa na yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika nchi ya Yuda, akateketeza ama akavujavuja zile sehemu ambazo Wanaisraeli walikuwa wanatumia kuabudu miungu ya kigeni. Na one of those destructions that were done ilikuwa ni ile nyoka ikaondolewa. Now, tunaweza jifunza nini siku ya leo kutoka kwa hii hadithi ama haya maandiko ya wana wa Israeli, vile waliongozwa na Mungu, wakaweza wengine wakakawa focused, lakini baada ya wakati unapata ya kwamba sometimes wakati tumekaa kwa Mungu sana, Tusipojihadhari tunaweza patwa na ile kuzoea Mungu, kuzoea wokovu, kuzoea kuja kanisani. Inene we it is Sunday, hakuna kazi, hakuna kufungua biashara, tunaweza kuja kanisani. Uzuri kanisa letu la Full Gospel tunamaliza service mapema, so it can become a normal thing to do. Nikuje hapa saa 2, by 12 I'm done. And we can normalize that. Na wakati nilikuwa ninajiandaa kwa hili neno, one of the prayers I made to God, jambo moja ambalo nilimuomba Mungu ni nisinormalize kusimama mbele ya watu wa Mungu, because it is not normal. Na nilianza kusema kwamba najua hapa kuna watu wengi ambao wako more qualified than I to bring the word of God. Si hata reverend ako hapa, wazee wa kanisa wako hapa. It is not normal in the kingdom. Na ni vizuri sana kama Wakristo tunajihadhari kuzoea Mungu, kuzoea wokovu, kuzoea mambo ya ufalme. Kwa sababu nasema tazama ninafanya jambo mpya. He does a new thing every other moment. Bwana asifiwe sana. May God help us to understand that in the matters kingdom, God is doing a new thing each and every moment. Jina la Mungu lisifiwe. Na ni ombi langu ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kuwa na ile shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi, ya kutaka kutembea na Mungu zaidi, ya kutaka kuona mengi. Tusitosheke na yale yametufanyia. It is good to look back kwa sababu inatupatia motivation. If God healed me many years ago, leo hii nikigonjeka, I know he is able. I have a history with him. Niko na historia na Mungu ya kwamba anaokoa, ameniokoa. Ya kwamba anaweza okoa na adumishe, amenidumisha. It's good to look at the history, but do not normalize. Usiifanye ikuwe ni kawaida. Wacha na tuje mbele za Mungu tukiwa na expectations, kwamba tukiwa na matarajio kwamba Mungu anayeweza fanya jambo lolote, anaweza fanya jambo mpya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Without losing the focus ya kwamba at the end of the day tunataka kuurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu hapa tunafanya kazi, tunafanya biashara. It's good kwa sababu kama vile askofu amekuwa akituhubiria hapa, Mungu anapokuahidi kukutoa from point A to B, hapa katikati kuna mambo mengi ambayo yatafanyika. Na wakati mwingi Mungu hakuambii ni nini itafanyika hapa. In fact, wakati wana wa Israeli walikuwa wanatolewa Misri, hatusikii mahali waliambiwa na mtakapofika jangwani kutakuwa na nyoka. Mtakapofika jangwani mtapata njaa. Mtakapofika jangwani mtakosa maji. In fact, zile ahadi ambazo Mungu aliwapea ni mahali ambapo watafika. Kule kuna maziwa, kuna asali. Kule kuna miji, kule kuna mashamba. Mambo mengi ambayo waliahidiwa ni pale kileleni. Kama tu vile tumeahidiwa siku ya leo ya kwamba if you live according to the word of God, you will inherit his kingdom. Na neno la Mungu linatuambia mambo ambayo yatakuwa kule juu mbinguni. Lakini hapa katikati kuna mambo ambayo yatafanyika. And it is very important that whatever happens in between, we do not lose focus. Bwana asifiwe sana. Lengo letu likuwe ni kwamba kumtazamia Yesu, yeye aliyeanza kazi njema ndani yetu, kwa sababu siku moja kuikamilisha. Na ile Biblia inatuambia kwamba ni muhimu. Mwisho wa jambo ni muhimu kuliko nini? Remember the 10 virgins wenye walienda kumngojea bi harusi. Wote waliingia wakiwa 10, wengine wakawa na spare oil, wengine hawakuwa. What mattered is the end. Wale ambao walikuwa na mafuta wakaingia katika Karamu ya biharusi. Wale ambao hawakuwa, what happened? Wakatupwa nje na akasema hawajui. Mwanzo ukianza, wote walikuwa ndani, walikuwa wamejiandaa kumpokea biharusi. May God help us. Hii ni kama thank you. Mungu atusaidie sana. Because the end is what will matter. Bwana asifiwe sana. Na mimi ninaomba Mungu ya kwamba niwe mmoja wa wale ambao watasikia sauti na kuingia katika ufalme wa mbinguni. So what do we need to do? Inatuhitaji tufanye nini ili tuhakikishe ya kwamba our focus is not distracted, or rather our focus is not swayed side by side. Inahitajika tufanye nini ili tuhakikishe ya kwamba tunaishi kulingana na mapenzi ya Mungu? Na wakati tuko hapa jiani, ufahamu ya kwamba yes, we will inherit the kingdom of God, but there are so many other things that we need to do in between. And one of them is the Great Commission. Kueneza Injili. Tunahitajika kuhakikisha ya kwamba tumeishi katika utakatifu, na tunahitajika kuhakikisha ya kwamba we do the good works, ama kufanya matendo mazuri. So point number one, we need spiritual vigilance and alertness. Tunahitaji tuwe na ulinzi na kuwa macho kiroho. Ulinzi wa kiroho na pia kuwa macho kiroho. Kwa sababu God is spirit and we need to be fully connected with him through his Holy Spirit. Nakumbuka our elder Stephen Njoroge wakati mwingi anaposimama hapa anatukumbusha kwamba ni vizuri kuhakikisha kwamba kila Mkristo tumejazwa na Roho. Kwa sababu hii safari tunayotembea tunahitaji kuwa na connection na Mungu. And that is achieved when we are filled with the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anakuwa mshauri kwetu, anakuwa msaidizi kwetu. So it is very important to be filled with the Holy Spirit. So we need spiritual vigilance and alertness. Tunahitaji ulinzi wa kiroho na pia kuwa macho kiroho. So how do we achieve that? My brother and my sister, stay sober-minded. Kuwa na akili tulivu, kuwa makini, kuwa macho. When you are sober-minded, you are able to articulate things. Mawazo yako yako na uweza ya kufafanua mambo ambayo pengine yako mbele zako. Being sober-minded. And I want us to read the word of God from 1 Thessalonians, from verse 5 to 6. Or rather, 1 Thessalonians chapter 5, verse 6, sorry. Kwa hiyo tusilale kama watu wengine walalavyo, bali tukeshe na kuwa na kiasi. The English version. Therefore let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. My version inasema, therefore let us not sleep as others do, but let us watch and be sober. Tunahitajika kuondokea usingizi wa kiroho. Na ninashukuru Mungu kwa sababu askofu amekuwa akituongoza sana hapa kwa maombi. We've had a marathon in 2 weeks kuja mbele za Mungu na kuwa na nafasi na sehemu ya kuwa na maombi. Being sober ama kuwa na akili tulivu ama akili inayoweza kufafanua mambo vizuri, kuwa macho na kuwa makini katika mambo tunayoyafanya, Yanakuwa muhimu sana katika maisha ya Mkristo kwa sababu inatuwezesha kutokuwa swayed away from the main thing, which is our salvation, which is righteousness. Wakati mawazo yako yanafikiria vizuri, hauwezi ondolewa katika zile njia ambazo unatembea, kwa sababu mawazo yako yanaweza kulenga jambo fulani. Na Biblia inakutuambia kwamba let us not slumber. Let us have spiritual alertness. Be alert in the spirit. Because by being alert in the spirit, you are able to discern things. You are able to listen to the voice of God. You are able to listen to the Holy Spirit because He is spirit. And we can only understand that when we are spiritually sober. Tunaweza tu fahamu yale ambayo Mungu anakusudia kama roho zetu ziko na utulivu, ziko makini, tuko macho kusikia na kuona. Kwa sababu kupitia yale Mungu anaponena tunasikia, Mungu anapotenda tunaona. Mafunzo ambayo siyo ya kweli yanapotukujia tunaweza elewa haya siyo ya Mungu because we are sober. Bwana asifiwe sana. Na when you are sober, then again we are promised not to accept any other teaching in our lives. Let's tusome kitabu cha Luka chapter 21. Unaweza niwekea mstari wa 34. Luke 21 verse 34. Jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na fadhaa za maisha haya, nayo siku ile ikawakuta ninyi bila kama vile mtego unasavyo. Be careful or your hearts will be weighed down with dissipation, drunkenness, and the anxieties of life, and that day will close on you unexpectedly like a trap. Kila siku tukiamka, kila mtu anaamkia shughuli zake. Mimi naamka, najitayarisha, naenda kazini. Mwingine anajitayarisha, anaenda kwa biashara. I'm very sure all of us tuko na shughuli za maisha ambazo tunafanya kila siku. But the Bible is warning us. Biblia ina warning ni kututaharisha ama kujihadharisha. We ensure ama tuhakikishe ya kwamba yale mambo hayatotufanya tusahau ya kwamba tuko na mahali tunaenda. I'm very sure ninapoamka kwenda kazini, ninafurahia niko na mahali ya kufanya kazi na ninapata mapato pale. But what is the main goal? Kazi inakuja, kazi inaisha. Biashara zinakuja, biashara huwa zinaisha. Haya maisha tunaishi, kuna wakati utafika, hatutakuwa hapa duniani. Our time will have elapsed. Either tulale kaburini ama Yesu arudi, tufunuliwe twende mbinguni. So what is the main focus? Ni kuhakikisha ya kwamba haya mambo ambayo tunafanya hapa ulimwenguni hayatutoi kwa wema wa Mungu, bali inakuwa ni encouragement. Tunaichukulia kama baraka katika maisha yetu, tupate nguvu ya kuendelea katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Na katika shughuli zote ambazo tunakuwa nazo katika maisha, tunahimizwa na neno la Mungu kuhakikisha kwamba everything we do, we do it and as we are doing it unto God. Jambo lolote ambalo limewekelewa kwa mikono yako, uifanyishe kazi na uitumie kama unafanya kwa Mungu. Kwa sababu unapofanya vile, Mungu anajiletea utukufu na anakuongezea zaidi, kwa sababu anapata utukufu na anapata sifa kutoka yale mambo ambayo ameweka kwa mikono yako. But it happens. Some of us, we tunapata responsibilities and sometimes we may misuse them. Badala ya kuletea Mungu utukufu, Inakuwa pengine watu wanahuzunika, watu wanalia kupitia kwa mikono yetu. May it not be so amongst us. Bwana asifiwe sana. Iwe kwamba any opportunity that God gives you, jambo lolote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni familia, iwe ni mali, liwe ni jambo ambalo linamletea Mungu utukufu in every opportunity that you get. Bwana asifiwe sana. Mali zetu zisikuwe ni mali za kuumiza watu, zikuwe ni mali za kuletea Mungu utukufu. Kazi zetu zisikuwe ni kazi za kuumiza watu, zikuwe ni kazi za kuletea Mungu utukufu. Because that is the original plan ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Point number 2 ya kuwa spiritually vigilant and alert ni commitment to prayer. Na hiyo sitaongelelea sana. Nafikiri tumefunzwa sana the last 2 weeks kuhusu prayer, kudumu katika maombi. When there is communion, wakati kuna unaongea na mtu, you get to know so much, ama unapata nafasi ya kujua sana mambo ya yule mtu ambaye mnaongea na yeye kuliko yule ambaye mmenyamaziana. And it is very important for a Christian to maintain that communion with God. Because in prayer, we are talking to God. And we also get an opportunity for God to talk to us. So tunapodumu kwa maombi, tunahakikisha ya kwamba kuna ile constant communication between ourselves and our God who is our maker. Na utakubaliana na mimi kwamba kudumu katika maombi inahitaji kujitolea. How many times do you wake up in the morning and you don't feel like praying? How many times Bishop anatangaza kuna 2 weeks of prayers na tunapata hatuingii, na sio kwa sababu hukupata nafasi, but you just don't feel like. Kudumu kwa maombi, it's not as simple as it sounds. Inahitaji kujitolea, inahitaji kujinyima, inahitaji kuchukua nafasi yako na useme kwamba nitafanya hili. Bwana asifiwe sana. Being in prayer, kudumu kwa maombi, it's not as simple as it sounds. Lakini one of the things that will help us to maintain focus on this ultimate goal is ensuring that we are in constant prayer, talking to our God. Bwana asifiwe sana. Na naweza tu soma Luke 21 verse 36, nasema kwamba basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Prayers will always remind us. Maombi yatakaa yakitukumbusha ya kwamba tuko na mahali tunaenda. And wakati hatuna nguvu, maombi yanatusaidia kupata nguvu na kuendelea na safari ya wokovu. The other thing that we need in spiritual alertness and vigilance ni kuwa na discernment of truth, utambuzi wa kweli, upambanuzi wa roho. Bwana asifiwe sana. Lazima tutambue yaliyo ya kweli na yaliyo na yasiyo ya kweli, kwa sababu kumbuka kwamba Biblia inatuambia kwamba nyakati za mwisho kutatokea watu ambao watakuwa na false teachings, mafunzo yaliyopotoka. Na wakati tumevuruta elimu zetu za kiroho, when we have the discernment or the power to discern, itatusaidia kuhakikisha ya kwamba when those false teachers come, we are able to identify them. You are able to listen. Uko na uwezo wa kusikiza na useme kwamba hiyo haiambatani na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na uko na uwezo wakati kulitokea hii maneno ya Shakahola, Niliwaza na nikaona ni vile tu this particular one ililetwa katika in the public domain. But there are so many other things that are happening in various places. I don't want to call them churches. In various places, mambo ambayo yanafunzwa pale ni mambo ya kuhuzunisha. Lakini unapata tu watu wanapotea, unapata tu watu wanafuata tu. Kwa nini? They lack spiritual discernment, the power to discern what is true and what is not true. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu one of the things or one of the strategies shetani anatumia ni kuhakikisha kwamba haujui ukweli. Ili lolote tu tutakapoambiwa tunafuata. Kwa sababu gani? Hatufahamu ukweli. But you shall know the truth, and the truth shall set you free. Tukiomba Mungu atupe Roho Mtakatifu, atusaidie kuwa na uweza wa kudiscern, atupatie uweza wa kujua ukweli, ukweli utatuweka huru. Bwana asifiwe sana. Na hatutajipata katika mambo ambayo watu wengi wanajipata kama vile tuliweza kuona kule Shakahola. Point number 2 ni moral integrity and personal holiness. Tumesema ya kwamba under spiritual alertness and vigilance tuko na mambo matatu. Point number 2 ni moral integrity and personal holiness. Na hii sitaelezea sana kwa sababu uadilifu wa maadili na utakatifu wa kibinafsi. These are the things you do when no one is watching. Baba Gogi, lile jambo unafanya wakati hakuna mtu anakutazama. Integrity. Integrity. What you do when no one is watching. What you do at night when there is no light. Kwa sababu kuna mambo mengine yanafanyika usiku, mwangaza tu ukitokea tu, Mungu akisema let there be light. What do you do when no one is watching? That is integrity, moral integrity. Na huu ni mtihani ambao ni unakuba wa Kristo. You know, when we come to church hapa, Reverend, hapa tulioga asubuhi, tumevaa vizuri. Leo mimi nimevaa tie. So I look born again, isn't it? Yes, I look born again. Na kwa hivyo nikisimama hapa niseme nimeokoka, there is a possibility, there is a likelihood kila mtu hapa ataamini kwamba nimeokoka. But what do I do when I'm alone? What do I do when I'm far places ambapo najua Elder PK hayuko, mke wangu hayuko, watoto wangu hawako? What do I do? Uadilifu. And you know, Mungu akiwa juu mbinguni, he is able. We don't doubt his ability to see everything. So God does see everything. Ni vile tu wakati mwingine tunajiconsole, eh? Ati after all nobody knows. But I can assure you God knows. Na unakumbuka Biblia inatuambia kwamba tuhakikishe tumeondoa hizi the small small sins that easily entangles us. Because those are the things that, haya ni mambo ambayo yatazuia wengi kutoingia mbinguni. Hutu tudogo tudogo. Hiyo tunajiconsole. After all hii ni deal. Nilikuwa nataka kupiga deal nipate kakitu.
But at the end of it all, Mungu akiwa juu mbinguni ameweka tick ama ameweka X. Mungu atusaidie sana. Na uto tu tudogo tudogo ndio tunafanya tu tukose focus ya our ultimate goal, which is inheriting the kingdom of God. Na Biblia iko wazi kwamba hakuna dhambi itaingia mbinguni. That one is very clear. So Mungu atusaidie sana sana. So under moral integrity and personal holiness, the first point that I have in my notes ni pursue purity. Na Wang'ombe usishtuke, siongelelei purity wa ng'ombe. Nasema to pursue holiness. We pursue purity. Na we can read the word of God from 1 John chapter number 3 verse 3. About pursuing purity. Biblia inasema ya kwamba kila mmoja mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama vile yeye alivyo mtakatifu. If your focus is to get into heaven, mahali ambapo yule ambaye alituita anakaa, na yule ambaye anakaa pale ni mtakatifu. Kwa hivyo inatupasa sisi kuhakikisha ya kwamba tunatembea katika utakatifu. We must pursue purity. We must purify ourselves every other time ili tupate ticket ya kuingia mbinguni. You know the good thing about this journey of going to heaven, ticket hainunuliwi na pesa, kwa sababu wengine wetu pengine tungemiss. You know the way you would miss a flight kwa sababu unaona ile cost kwenda Mombasa, unaona tuacha niingie SGR badala ya flight. But Mungu wetu ametupatia a very good ticket. Just be holy. Follow me. And you see this holiness, utakatifu wa Mungu ni Mungu anatuwezesha. Neema yake ndio inatusaidia kukaa katika utakatifu. Otherwise, were it not for him, we wouldn't make it. We can't make it without his grace. We can't make it without the blood that cleansed us to make us whole. Kazi yetu tu ni kuhakikisha we pursue that holiness. Bwana Yesu asifiwe. So brothers and sisters, let us pursue holiness. Let us pursue purity. Point number 2, under moral integrity and personal holiness, pengine nifikishe pale, ni daily repentance ama practical repentance. In my notes nimeandika ya kwamba preparation, kujitayarisha kwenda mbinguni ama focusing on ultimate goal requires keeping short accounts with God. Wale ambao tumejifunza mambo ya uhasibu ama accounting, kuna mambo ambayo tunasema carrying forward. There are accounts tunasema hii balance tunaicarry forward to next year ama to next month ama to next accounting period. In our walk with God, we are discouraged from carrying forward sins. Mweshi, umesikia? Don't carry forward sins. Keep short accounts with God. Kama umefahamu umekosea, confess. Repent. Because, you know, our elder, Stephen Njoroge, Most of the statements that he makes here, anasemaga Yesu ako karibu kurudi. We don't know the time of the hour. And it's true. It's in the Bible. Even the Son himself doesn't know. Only the Father. So you can imagine if you keep carrying forward, and then he decides to come. Katika mambo ya wokovu, keep short accounts with God. Don't carry forward sins. Na the Bible says God is faithful and merciful to forgive us. Righteous people fall 7 times, but every time God lifts them up. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu, uzuri wa Mungu hatuhesabii makosa. If our hearts, kama mioyo yetu inatubu kwa kweli na kwa roho, anatusamehea na tunafanyika viumbe vipya. That's the good thing about our God. So why keep long accounts with God? Repent. Bwana Yesu asifiwe. Finally, nifikishe hapo. Point number 3 about the things that we need to do to maintain our ultimate focus on our ultimate goal is faithful stewardship and service. Faithful stewardship and service. Uwakili wa uaminifu na utumishi. And I think I mentioned this. Chochote ambacho Mungu ameweka kwa mikono yako, hakikisha ya kwamba umekitumia kumletea utukufu. So in Luke chapter 19 verse 13, I will read. Luka Mtakatifu 19 mstari wa 13. Hivyo akawaita 10 miongoni mwa watumishi wake, akawapa kila mmoja fungu la fedha, akawaambia, fanyeni biashara na fedha. Fanyeni biashara na fedha hizi mpaka nitakaporudi. The English version. So he called the 10 of his servants and 10 minas, put this money to work until I come. My version says, and he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tulisema kwamba hapa katikati kuna safari for the Israelites from Egypt to Canaan. Iliwatumia 40 years, close to 40 years. So yale mambo ambayo walifanya katika hii miaka 40 is the same thing leo hii. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametu encourage kufanya between when we got born again until that moment when he will come for his church or for us. The bottom line is occupy until he come. I like the Swahili version. Nasema fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe nguvu na uweza wa kufanya biashara. Na ninaposema kufanya biashara, it can be taken in the literal meaning. Because kufanya biashara ni yes, hiyo unajua kufanya biashara. But it also has a meaning. Keep busy doing the good works until he come. Because that is the business in the kingdom. Kuleta watu wengi kwa wokovu, that's kingdom's business. Kueneza injili huko nje, that's kingdom's business. Doing the good works amongst ourselves.
Tulio nazo, wale wasio nazo, we encourage each other. Tunashikana mikono sisi wote. That's the kingdom's business. Ensuring that wale ambao ni mayatima, they have been taken care of. That's kingdom's business. Fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Na ninaamini ya kwamba most of the things that we do here at Full Gospel Churches of Kenya, Naivasha Town, ina align na hiyo. I'm proud. I'm proud to be a member of this church. Bwana asifiwe sana. I'm proud of the things that we do here. I've been to many places and I'm proud of the things we do here. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuja Naivasha, mji wa Naivasha around 14 years ago. Na ninakumbuka nilimtembelea askofu kwa ofisi yake ambayo ilikuwa pale juu. Nikamwambia kwamba, nikamfahamisha ni I'm a new member, nimekuja hapa Naivasha kikazi, na tukaongea. Akapigia mchungaji wangu mahali nilikuwa nimetoka, wakaongea. Na tulipokuwa tukiongea, one of the questions aliniuliza, I think nilikuwa nimekaa almost a month or so hapa, so akaniuliza ule muda ambao nimekaa hapa, ninaona Naivasha kukiwa namna gani? Is it a place that I can settle? Is it a place that I love, I like? Wakati huo sikuwa nimefanya maamuzi. I remember I gave him this answer kwamba moyo wangu unatamani either I settle in Naivasha or Nakuru. I remember that is the answer that I gave him. Na tukaendelea kuongea. 14 years later, here I am, occupying until he comes. Nikifanya biashara ya ufalme wa mbingu mpaka atakaporudi. Bwana asifiwe sana. And I'm glad of the many things Emeritus spoke to me that particular day when I went to his office. Bwana Yesu asifiwe. Naona wakati wetu mnatukimbisha sana. Allow me to give the last point on faithful stewardship and service, which is proclaim the gospel. Na ninafikiri sisi wote tunafahamu haya. As we focus on getting to the ultimate goal, which is inheriting the kingdom of God, we need to proclaim the gospel. Fahamu ya kwamba alisema tueneze injili kwa mataifa yote hadi mwisho wa mataifa, na lile litakapotimia wakati wake wa kurudi utafika. Bwana Yesu asifiwe. We need to proclaim the gospel. Mimi nilipata injili kwa sababu nilihubiriwa. Actually one of the na ni vizuri kama vile askofu amesema hapa, yule mtu ambaye anajua yule mwanaume ambaye ameintroduciwa hapa, my brother, ni mke wake. Yule mtu ambaye alinivuruta katika wokovu ama katika Ukristo ni my own sister, ambaye wengi wenu wanamfahamu, anaitwa Mama Praise. She used to be a Sunday school teacher. So when I was a small boy, alikuwa ananitayarisha asubuhi, akiamka ananitayarisha, tunaenda na yeye Full Gospel Churches of Kenya, a branch called Waihara, somewhere in Othaya huko. Na ijapokuwa sikuokoka wakati huo, nilikuwa nikanenepa nikijua mambo ya Mungu. When a time came for me to make a decision, I knew, nilimfahamu huyu Mungu, because I could see this God in my sister, and I could see this God kwa members of the church where I was fellowshipping at FGCK. Bwana asifiwe sana. Let us proclaim the gospel, the Great Commission.
Si tunafahamishwa ya kwamba hata wakati mtu anaokoka hapa mbinguni mambo yanasimama kwanza wa celebrate. So you can imagine how important it is when that one soul gives his or her life to Christ. Now imagine you, wewe ambao unatumika kuleta ile mioyo katika ufalme. How much is the reward? Great. Get busy in proclaiming the gospel. Finally, my brothers and sisters, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us not throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Kila mkimbiaji anakuwa na focus ya finishing line. Lengo lake ni kuingia katika finish line akiwa namba ambayo itampatia taji. Iwe ni namba 1 apate gold, iwe ni namba 2 ama 3. What about us? Na sisi kama Wakristo tumezungukwa na wingu la mashahidi wengi ambao walishinda, walitutangulia, wametuzingira sisi, na tunahimizwa tujiondolee zile dhambi dogodogo ambazo zinatuzuia, tukimbie mbio hii ambayo imewekwa mbele zetu na tuweze kufikia kileleni ambayo ni ufalme wa mbinguni. Bwana awabariki sana.
Tumpongeze, tumpongeze, tumpongeze. Amen. Kwa muda mchache ningependa tusimame. Praise and worship mkiwa pale, tuseme zaidi zaidi, tumtazame Yesu. Nataka kumjua Yesu. Kila mmoja aende mbele za Bwana, mwambie Mungu nisaidie, Mungu nipe neema kwa sababu sitaweza bila wewe. To be focused, nisaidie kuomba, nisaidie kulenga. Mwambie Bwana kitu.